Ya usalama. George, nilikuwa nataka tuweze kupata tu ufahamu kwa upande wako kama mtaalamu kuhusiana na maafisa wa akiba ama NPR. Kumekuwa na hisia tofauti kutoka maeneo ya Kerio, wengine wanasema wawepo, wengine wanasema wasiwepo. Kama mtaalamu wa usalama, uamuzi wa serikali kuendelea kuwaweka maafisa hawa unaweza kuleta athari zenye shari au zenye kheri?
Kwa kweli hizo zinaweza, itategemea ni mbinu ipi ambayo inatumiwa na serikali kuweka maafisa wa polisi wa akiba. Manake nimeona eneo kama vile Trans Nzoia, maeneo kama ya vile Endebess wamekuwekwa kwa kipindi kirefu sana kuanzia miaka ya 84 baada ya ile operation Nyundo ambayo ilifanywa na wanajeshi. Wamekuwa kwa kule na hali ya usalama imerejelea na imetulia. Nafikiri yote inategemea ni mbinu zipi ambazo zinatumika. Manake lalama ambazo nimeziona Bonde la Ufa ni kwamba wakati serikali inaweka maafisa wa polisi wa akiba huwa inachukua maafisa kutoka upande mmoja tu, inawacha ule upande mwingine uwazi. Waona? Manake ni kwamba nyinyi mnachukuliwa ni kwamba mulinde jamii yenu, na ile jamii nyingine haijapewa nafasi kama ile ya ulinzi.
Inahisi haina ulinzi.
Kwa hivyo itakuwa ni kwamba sisi, manake ni kana kwamba serikali haitudhamini, haitutambui, basi sisi itatafuta mbinu mbadala ya kuweza kujilinda. Na ndio manake unapata kwamba kuna silaha nyingi sana mikononi mwa raia katika maeneo hayo. Lakini pindi tu ambapo serikali itaonyesha kwamba ina usawa katika kuangalia masuala ya usalama ya wananchi katika maeneo hayo, basi itapunguza lile joto la uhasama baina ya jamii hizi mbili. Na kwamba hivi sasa nimeona kwamba wale maafisa ambao wameajiriwa wanatoka katika jamii zote ambazo ziko katika sehemu hiyo. Na hii ni kwamba wote wanapewa mafunzo kwa pamoja, ni watu ambao wanafahamiana, tofauti na wakati ule mwingine kwamba wewe unamuona yule tu humjui ni nani. Lakini kwamba mmepewa mafunzo ya pamoja, silaha ambazo mmepewa ni sawia, na kila jamii sasa inaambiwa kwamba ulinzi wa eneo hili uko chini ya mikononi mwenu. Na ni tofauti na wakati ule wa pale awali ambapo tunaona kwamba maafisa wa polisi wa akiba kutoka jamii fulani wanapokonywa silaha na jamii nyingine inazidi kuongezewa idadi ya silaha.
Silaha.
Hili ndilo jambo ambalo lilikuwa linaleta joto sana katika maeneo hayo, ikazidi ikabidi mpaka tuseme ya kwamba waondolewe moja kwa moja.
Naam.
Lakini mbinu ambayo inatumika hivi sasa nafikiri italeta afueni katika jamii za eneo hilo.
Naam, asante. Naona viongozi wote wawili wakikubaliana na hoja hiyo. Mheshimiwa Gavana, mbali na kuwepo kwa maafisa wa akiba, ni harakati zipi ziwekwe kuondoa silaha mikononi mwa wananchi ambao hawajapewa jukumu la kuwa maafisa wa NPR lakini bado wana silaha?
Ningependa kusema kwamba the biggest problem yenye tuko nayo sasa hata with the ceasefire ni kama jembe. Wakati ya msimu wa mvua imekwisha, shamba zimekuwa sawa, watu wanarusha jembe kwa store. Ile kitu naweza sema kwa North Rift, ile population ya bunduki the entire region ni mkubwa, inaweza shinda ya polisi Kenya nzima. Na hivyo hiyo ceasefire kama vile mheshimiwa amesema haimaanishi ya kwamba sasa tumekuwa sawa. Bunduki ile imewekwa kwa nyumba bado ni hatari sana. So ile kitu itahitaji sasa, that's why anasema itachukua muda mrefu kwa serikali kuhakikisha kwamba hii, na the first thing yenye serikali itafanya kwanza ni kuhakikisha kwamba kila mtu ame easy ako salama, ya kwamba hata bila bunduki mimi naweza nikachungwa na serikali. Hata ndio ukiitisha kila mmoja unaambia urudisheni bunduki zetu zote, kwa sababu serikali sasa imechukua ushukani. Mheshimiwa Kindiki akiendelea na hii mipango zake ya kuleta makambi ya jeshi, kwa mfano mimi Elgeyo Marakwet na Baringo tulimwomba tukamwambia polisi wasikae kwa barabara, polisi wakae mipakani, kwa sababu mipakani huko ndio shida iko. Akakubali kambi moja tu, tulikuwa na kambi 16 ambayo iko kwa barabara. Akakubali moja tu ambaye mimi kama county tulienda kusaidia kulevelize kambi na kuweka barabara. Akaiweka, risasi ikanyamaza na hakuna mtu atanatembea na bunduki tangu siku hiyo. Kwa hivyo wananchi wakahisi wako salama sasa.
Uko salama.
Hata huwezi waona watu wakitembea na bunduki mchana. Huko North Rift watu wanatembea na bunduki. Nairobi sasa hivi ukiona mtu akitembea na AK47 kwa barabara, watu watapiga nduru waseme polisi, kuna mtu ana bunduki hapa. North Rift huko hata mama anaenda maji atatembea na bunduki yake akienda kwa maji, kwa sababu ajioni salama watoto wake.
Hajui kama yuko salama.
Yeye anachunga watoto wake, anachunga mali yake, anachunga hata anajichunga mwenyewe. Lakini wakati serikali imeonyesha kwamba kila mmoja wetu ako salama, itakuwa rahisi sana kupokonya hawa hizo silaha. Jambo la pili, kupokonya silaha mahali serikali walianguka ni kwamba intelligence arm ya serikali ni kama kila mmoja aliogopa kwenda pale, kila mmoja aliogopa.
Lakini serikali wakitumia intelligence based, wacha ile ya kwenda na nyundo ya kupiga wananchi, intelligence tu kwa community, utajua nani ako na bunduki, nani ako na bunduki, utamuita tu kila mmoja, wewe tunajua uko na bunduki, rudisha hiyo bunduki. Lakini ile ya kwenda blanket ni ngumu sana kureal. Na nimeona jinsi Mheshimiwa Profesa Kindiki anaenda anasaidia. Ningependa ku echo ama mambo yale amesemwa na huyu ndugu yetu ambaye ni expert ya security kwamba mbinu mbadala sasa ndio imesaidia. Mimi kwa hii muda mfupi ya 3-4 months nimepeana mbegu na contract ya EABL, Kenya Breweries ya sorghum. Na hao watu kila mmoja amekubali, pande zote, kila mtu anataka kupanda ili wapate pesa.
Upande.
Hiyo ni njia ingine ya kuonyesha watu hii bunduki ni pesa kidogo sana, haitakusaidia. Hii uwizi unahatarisha maisha yako. Kwa nini usifanye hii njia mbadala ili upone? Ya pili, ile tunataka tumeambia serikali ifanye. Mtoto ule bandit, average age ya bandit ule mbaya kabisa ni miaka 12 mpaka miaka 24. Baada ya miaka 25 kutembea na bunduki kilomita 100 inakuwa umeanza kuchoka kidogo. Ni wale vijana wadogo na ni wale wanafaa kuwa shuleni. So tumeambia serikali kama ni kama kuunda ile pombe mbaya, ukisipofunga hiyo factory ya pombe mbaya, bado hiyo pombe itakuwa inaua wananchi. Kwa hivyo factory hii ya vijana kutolewa kwa hiyo kazi ni shule. Mwambie serikali tuweke shule ikuwe mandatory, na Professor Kindiki na Mheshimiwa Aden Duale are doing a good job na kufungua mashule Baringo, especially eneo ya Tiaty constituency ambayo vijana waende shule. Wakishaenda shule you reduce. Mtu yeyote amefika form 4, it is very difficult to convince amefika form 4 ashike bunduki. Lakini kama ako na mtoto mdogo, that's why UN Nations hawakubali mtoto mdogo apewe bunduki, kwa sababu afikirii mara mbili. Ukimwambia upige risasi ya dia, atampiga. Ukimtuma aende aibe ng'ombe, atamsaidia. Ile last one nilikuwa nasema ni hii beneficiaries ya ng'ombe.
Naam.
Nyinyi watu wa Nairobi, ile nyama mnaikula hapa Nairobi inaitwa blood meat. Ni watu wameuawa ili nyama ifike Nairobi kwa sababu ya market kubwa ya nyama. So tunahitaji tutafute njia mbadala ya kuhakikisha kwamba wale hii value chain, wale uwezi, wale barons, unajua ni kama ile dawa ya kulevya. Kuna wale wanaenda na bunduki kuiba na kuna wale wanangojea hiyo ng'ombe ili waibebe.
Iletwe.
Na it is a very complex, iko mpaka security forces, it's very complex. Kama vile ndugu yangu governor wa Trans Nzoia alisema, mtapanga hata kwa mkutano wa security, na kumbe mmoja wenu askari ama nini commissioner, mmoja wenu hapo ni part of the cartel. So ukimaliza mkutano anapigia wale kuwapatiana warning. Kwa hivyo it's a very complex thing that it will take us, itatuchukua muda kidogo ili kuhakikisha imekuwa sawa.
Naam. Naam, asante. Mheshimiwa Kipruto, wewe kama kiongozi kutoka mashinani, swala la kufunguliwa kwa shule kwenye maeneo haya na serikali linaleta afueni, wanafunzi wanafaa kurejea shuleni. Kama alivyotaja gavana, kuna umri fulani ambao watoto wanahitaji kuwa ndani ya mazingira ya shule ili waweze kutoka mbali na mawazo ya kuwa kuingia kwenye magenge haya. Lakini je, kunapofunguliwa shule na wale watu waliokuwa wanaishi yale maeneo wamehama kwa sababu ya hali ya usalama, harakati zipi zinaweza kuwekwa kuhakikisha zile shule hazifunguliwi tu na kusalia bila wanafunzi, lakini zinajaa wanafunzi pomoni?
Kwanza nataka tukubaliane mambo mawili. Kuna sehemu ya kwetu sisi wenye tulikuwa tumeumia ama bado kuna hiyo shida, wale tunasema victims, na kuna sasa aggressor pande ule, wale wenye walituvamia na tukapata hii shida ambayo tulipata. Kwanza tukubaliane kwamba mazingara yale ambayo yanachangia hii ukora yote ni mazingara ya hiyo sehemu kuwa sehemu ambayo iliachwa kwa muda bila maendeleo. Kama kwa mfano ile makubaliano tumekubaliana kwamba tufungue mabarabara. Bandits, wakati mabarabara zimefunguliwa na watu wameanza kutembea, wanakuwa na shida ya mahali ya kujificha, kwa sababu kwa kawaida lazima wajifiche.
Wanatoroka.
So tukifungua hizo mabarabara tufungue, na ni kitu ambayo inawezekana, ni ile tu goodwill inahitajika. Sisi tumesema counties wako na dosas, national government wako na dosas, KeRRA wako na dosas, KDF na NYS wako na dosas. So tukiamua kwamba hiyo sehemu yote tufungue, mazingara ya bandits kujificha inakuwa ni vigumu sana kwao. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, Uchunguzi, sijui kama nyinyi, nafikiri nyinyi pia kama waandishi wa habari mmefanya uchunguzi ya kwamba average age, umri ya bandits hawa ni umri kiwango gani?
Mm. Mm.
Utapata kwamba ni watoto wadogo, ni vijana wadogo, ni wale umri ambayo bado wako na uwezo ya kukimbia hapa na pale. Tukiweka mikakati ya wao kupelekwa shule kwa pakubwa, hata tulikuwa tumetoa maoni kwamba kama mashule ya boarding zinaweza zikajengwa kwa pakubwa na walazimishwe chiefs na nani walazimishwe wapelekwe shule, tutakuwa tumepunguza pia kwa kiwango kubwa.
Mm.
Sasa ukikuja sasa upande hii hapa kwetu, wale wenye tunawaambia saa hii warudi kwao ni watu wenye walipoteza ng'ombe, walipoteza maisha, popote walipo saa hii wanaishi maisha duni sana.
Mm.
Kurudi tu nyumbani, makazi ya mtu si tu kupatikana kwamba uko pale.
Si nyumba peke yake.
Kuna mambo mengi ambayo inahusika.
Mm.
Kuna mambo ya chakula, kuna mambo ya jirani yako.
Mm.
Unajua kuna kwanga tuna support system mtu amezoea.
Mm.
Umejua tu kama kuna chakula hapa unaweza ongea. So that support system, an entire communal support system was disrupted.
Mm.
So hiyo yote ndio iweze ikarekebika, haitachukua muda mfupi. Na ndio tumesema kando na kusema usalama imeanza kurejea, bado tutahitaji mjadala ya wao wenye waliathirika.
Mm. Mm.
Na ni kitu ambayo inawezekana ikajulikana counties wenye wana watu wenye waliathirika ni counties kiwango gani, ni counties aina gani, na watoto wenye kwa mfano wako katika secondary, wako katika colleges, wako na arrears kwa mfano ni kama wangapi.
Mm. Mm.
Serikali inaweza ikatoa mbinu ya kuwasaidia.
Mm. Mhm.
Mambo ya humanitarian support, kama unarudi kwako nyumbani unaweza ukasaidiwa kiwango gani kuanza maisha, 200,000, 300,000 ama milioni 1, kitu kama hiyo, hata kama si compensation.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ni mjadala ingine. La sivyo tutakuwa pia tumefukuza wakora na hiyo mpukani imebaki na kidogo kidogo, kwa sababu unajua maintaining forces pia huko ni kazi kubwa yenye inahitaji pesa na mambo kama hiyo. So within a short time labda hawa askari watarudi na nini, hawa wakora bado wataenda kwa hiyo mazingara tusipofungua na tupate mbinu ya kuwasaidia hawa kuweza kurudi pale.
Mm. Naam.
Nafikiri
Nafikiri ni hoja muhimu ya miundo msingi kuwepo na vile vile pia kuangalia wale waathiriwa wanaweza kupata usaidizi kiasi gani, kurejea kwenye mazingira ambayo wanaweza kuyaita nyumbani. George, kama mtaalamu wa masuala ya usalama, kuna swala la maafisa wa akiba, nafikiri tutakuwa tunarejea hapo. Kumekuwa na mswada ambao unataka kuibuliwa bungeni kuangalia masuala ya fidia kwa wale maafisa wa NPR. Maslahi yao yanakuwa na umuhimu gani katika kudumisha usalama kwenye maeneo haya, iwapo watakuwa wanapata NHIF na mambo mengine kama hayo ya kuangalia kama maafisa usalama?
Ukweli ni kwamba maafisa ambao wanaajiriwa kwa NPR ni maafisa ambao wamejitolea.
Mm-hmm.
Hakuna fidia yoyote ambao wanaipata kutoka kwa serikali.
Mm.
Na kwa hivyo pia ile morali yao ama motisha wao kutekeleza kazi kidogo inakuwa ni hafifu, kwamba mimi nimejitolea tu kwa sababu ya kulinda jamii yangu.
Mm.
Lakini tukipitisha kwamba wao pia wanapewa fidia, wapewe zile benefits ambazo zinapewa afisa wa polisi wa kawaida, basi nafikiri hilo ni jambo ambalo kwa kipindi fulani itakuwa ni kama ile the sheriff system kule Marekani.
Mm-hmm. Mm.
Maana inakuwa ni kwamba sisi ndio tunafahamu eneo hili, tunajua wale bandits, tunawafahamu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hata maafisa kutoka maeneo mengine wanaweza ondolewa, tubakie na NPR peke yao katika maeneo hayo, ili mradi tu tuwe tumewahalalisha na tunawapa fidia kama maafisa wengine wote wa polisi.
Mm.
Hili ni jambo ambalo limekuwa kwa kipindi kirefu, na majadiliano ambayo yalikuwa ni kwamba tunawapa hawa bunduki ilhali hawako chini moja kwa moja ya komandi ya polisi, na kwamba kuna sehemu ambazo tumeona badala wao wawe wanatoa usalama kwa wananchi, wanabadilika wao wenyewe, wanaanza uhalifu.
Mm. Mm.
Manake hana njia nyingine ya kujikimu kimaisha.
Mm-hmm.
Inakuwa ni kwamba sasa pia yeye kama yule bandit anategemea ile bunduki ili apate chakula, na hiyo ndio hatari iliyopo.
Mm.
Na hili ni suala ambalo ni muhimu sana ikiwa litapitishwa bungeni na hawa waweke katika ile orodha ya maafisa wa polisi ambao wanalipwa mshahara na wawajibike kwa moja kwa moja kwa huduma ya polisi.
Mm-hmm. Naam.
Hili ni jambo ambalo halikuwepo, na hata tusiongezee kule peke yake. Hapa Nairobi tuna maafisa wa polisi wa akiba na wengi wanapewa silaha na serikali na wanabadilika kujiunga na vikundi vya wahalifu.
Mm. Mm-hmm.
Ona hatari iliyoko.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni tatizo ambalo liko moja kwa moja ndani ya mipaka ya taifa la Kenya kwa ujumla.
Mm.
Kwa hivyo ni lazima liangaziwe kwa makini.
Naam, nafikiri kwa sababu ya muda na uona unanipatia tishio, nitakuwa nawapatia nafasi ya kumalizia hoja za mwisho. Nikimalizia kwanza na gavana, unahisi vijana wanaweza kuhusishwa vipi? Kwa sababu umesema ulianzisha kamati kuhusisha wazee na jamii kuweza kujumuika katika kuleta suluhu. Wewe ni kijana na kiongozi ambaye unaelewa zaidi akili ya kijana inakwenda vipi. Vijana wahusishwe vipi? Alafu tutakuwa nahusisha wageni wengine tukimalizia.
Ningependa kusema kwamba wale ile miaka yote tumekuwa tukifanya hata peace meeting, mikutano ya amani, tukiita huwa ni wazee wanakuja na wamama, hatupati wale warriors wote.
Mm. Mm.
So tumebadilisha mtindo, like huyu chief officer wangu anaenda anaongea na mpaka wale wengi sana wamejisalimu, wengi sana wanakuja wanasema ya kwamba mmepeleka kwa serikali, tunawapeleka kwa siri, wawache warudishe silaha, kwa sababu tunaanza kupersonalize the situation to the right group.
Mm. Mm.
Kwa sababu ile shida tumekuwa nayo, tunaongea tu na wale watu wakubwa na ambao hawajui, hawabebi hata bunduki, wale wako msituni hawajui hata ni nini mnafanya.
Mm. Ambao hawahusiki. Mhm.
So tungependa ya kwamba tuhusishe hawa vijana, na vile kama ndugu yangu amesema, mimi nimeanzisha program inaitwa Tujiajiri program ambayo tumefanya na Kenya Commercial Bank, ambayo tunaleta vijana tunawapeleka kwa uchuzi, hata ule hakusoma sana tunampeleka afanye uchuzi, baada ya uchuzi tunampatia tools.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni kama tunamtoa mbio huyo aanze kufanya njia mbadala ya kufuata pesa, na wanaenjoy, wanaipenda sana tukiwatoa hivyo.
Mhm. Mhm.
Nimetoa vijana 500 this financial year, nataka nifanye kama 2000 in the next, na nataka nifanye targeting kwa pale. Pia nimeanza mambo ya mipira, nataka nianze kuchezesha vijana wa Pokot, vijana wa Marakwet, ili tuanze kuwaleta pamoja.
Mhm.
Wakifika nianze kuwaongelesha, niwaambie hapana, tubadilishe mtindo. Nimeanza pia mpango ya kuwapea ile pumps kwa Kerio River ili wafanye irrigation, na pia tunafanya mpango ya ku revive Tot Kolowa irrigation scheme na Red Cross ili vijana wa Pokot na Marakwet wafanye irrigation mahali moja.
Mhm.
Mimi kama gavana wa pande huu naweza wapea mbegu, gavana Cheboi anawapea pamoja jointly, ili wanafeel ya kwamba hawa ni watu moja.
Mhm. Na ni wenzetu.
Na pia tungependa kusema kwamba tunataka tuwahusishe ili pia hii mambo ya NPR, hatutaki vijana hawa vijana wakiweza letwa kwa NPR hao wenyewe, alafu waongeleshwe wafanye hiyo training, hao wanaelewa, wanajua hata nani ni mhalifu nani.
Mhm.
Wakikubali wafanye hiyo kazi hata kwa wiki mbili, wanaweza clear the entire environment, hata bunduki zote wanaweza rudisha wenyewe.
Mhm.
Lakini kwa sababu hatujaihandle hiyo issue ya NPR vizuri, serikali sasa naona wanaanza training na walipwe pesa yao vizuri, walipiwe NHIF, walishe familia zao, wataanza kuwa maofisa wazuri. Na tulikuwa tumeomba pia wakuwe attached na ofisa chief ama assistant chief akuwe attached na hao, ili wasikuwe tu detached, wakuwe attached ili chifu akiwa na mambo kidogo mhalifu, hawa ndio wamsaidie chifu kuandamana kwenda kushika mhalifu.
Mhm. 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 Naam, asante Mheshimiwa, na kupatia dakika moja umalizie. Unaweza kuchangia iwapo hizi shughuli tofauti ama mbadala ambazo tunaweza kuzileta kwa vijana maeneo hayo zitabadilisha nini?
Kuna jambo nataka niiweke vizuri.
Mhm.
Sheria ya National Police Service Act, sheria ya polisi iko na vipengele ambayo vimeunda NPR. NPR ni polisi kabisa kikatiba na kisheria, na NPR pia wako mpaka na inspector yao.
Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo hatustahili kujisumbua nayo. Inspector General, kuna mambo mengine ambayo hatustahili kujisumbua nayo, kama hawa vijana kuumia, kutopata ridhaa vile inatakana, kutopata NHIF. Hawa ni polisi kama wale polisi wengine, na ndio sababu walipelekwa training na wamepewa bunduki ya serikali.
Mhm.
Kwa hivyo hatungetaka pia usembe. Rais ya jamhuri hii alijaribu sana kwamba police department wakuwe na independence ya kifedha, waangalie NPR isiwe ni jambo la kusumbuana nayo.
Mhm.
Pili, ile mikakati ambayo magavana hawa, na nataka niwashukuru kwa sababu tumekuwa katika vikao vya NOREP juzi, na magavana hawa wamekuwa na mikakati ya kuwaleta vijana pamoja na mambo kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Tungetaka hiyo mikakati yapate pia uungwaji mkono katika serikali ya kitaifa, kwa sababu ukiangalia fedha zetu ni fedha kidogo, tunahitaji fedha zaidi kutoka serikali ya kitaifa.
Naam. Naam, asante. George, tukimalizia, ni yapi ambayo yawekwe kuweza kuleta ile mikakati ilikuwa inaitwa long term ya kudumu, kwa sababu tunaona shida hii inaweza kuchipuka tena?
Ni kuweka miundo misingi katika maeneo hayo, na tuchukue mfano wa Uganda.
Mm.
Manake eneo la Karamoja lilikuwa na tatizo kama ambalo tunalishuhudia North Rift, Na wakati Rais Museveni aliweka rasilimali katika eneo hilo, akalifungua, akajenga mashule, mabwawa ya kunyunyizia maji mashamba, bunduki zikanyamaza. Na la pili, kumuunga mkono mheshimiwa hapa kuhusiana na mambo ya intelligence based policing, ni kwamba let us use popular intelligence. Tuwahusishe wananchi moja kwa moja kwa masuala ya usalama katika maeneo hayo. Manake hivi sasa wao wako kando, serikali kando, lakini wao wanawafahamu wahalifu ni kina nani, bunduki ziko na kina nani, wale hizi ng'ombe huenda wapi. Kwa hivyo tuwahusishe wananchi katika masuala ya usalama, si kukabiliana na banditry peke yake, hata katika ugaidi. Na la mwisho, magavana, nafurahia bwana gavana yuko hapa Wesley, wawe na ile exchange program hasa ya vijana. Manake hivi karibuni tu mwezi uliopita nilikutana na kijana kutoka Turkana kule Bungoma, akaniuliza kwamba mbona huku naona ng'ombe zimefungwa na kamba hapa na hakuna bunduki. Unaona, waone sura ya kwamba si lazima uwe na bunduki ndio uwe na usalama na uweze kulinda mali yako.
Ndio uweze kulinda mali. Naam.
Nafikiri tukifanya hivyo na tuweke mikakati kwamba si kutumia bunduki peke yake kulinda wananchi, bali tuwape njia mbadala ya kukidhi maisha yao, tutakuwa tunatafuta suluhisho la kudumu la tatizo la usalama ambalo limekuwa kuna sisi kuanzia miaka 98 mpaka sasa.
Naam, asante. Mtazamaji, huyo alikuwa ni George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Asante sana kwa kuja. Na vile vile pia alikuwa nimeungana na Mheshimiwa Gavana Wesley Rotich ambaye ni gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako.
Asante.
Pia nilikuwa nimeungana na Mheshimiwa Kipruto Kimosop ambaye ni mwakilishi wadi wa wadi ya Mochongoi kule kwenye kaunti ya Baringo. Asante sana kwa kuja na kwa kutenga muda wako.
Asante, asante.
Na mtazamaji na